Wa maadili unachipua sana katika jamii yetu. Tusichoke kulea, tusichoke kutimiza majukumu yetu kama mama, kama walezi. Tuhakikishe tunatengeneza kizazi salama kwa jamii yetu na taifa letu. Na nyinyi vijana wadogo, mabinti kwa wavulana, zingatieni mila na desturi, lakini zile ambazo haziutwezi utu wa Mtanzania. Wanaume mlioko hapa mkawe mabalozi. Wanawake sisi ni mapambo, hatujazoea kupigwa, msitupige. Sisi tumezoea tukipigwa tunapigwa na kanga. Sisi tuliotokea pwani tunapigwa na kanga, tunapigwa na vitenge, unaambiwa mke wangu umekosea, usirudie tena, na mambo yanakwenda. Sasa nyie watani zangu Wasukuma, mambo ya akikosea unamkongoa kwenye kichwa huko. Hayo sio mambo. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mmeambiwa wanawake gombeeni nafasi mbalimbali, kwani yeye ameweza na nini na wewe ushindwe una nini? Mimi niwatie moyo, ukiacha kwamba mimi ni mkuu wa wilaya hii wilaya, mimi ni kamisa wa hii wilaya, mjumbe wa kamati ya siasa, na nitamshawishi kwa ukaribu mwenyekiti wangu wa chama wilaya na viongozi wenzangu, tukiona jina la mwanamke ambaye ana uwezo, sisi tutapitisha. Kama mnaweza kulea familia ina watu 16, unashindwaje kuongoza kitongoji? Wanawake oye!
Wajibu wa halmashauri upo katika kuhakikisha kwamba tunatenda katika kutoa huduma kwa wananchi, na miongoni mwa shughuli ambazo tunapaswa kutenda ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika jamii, makundi yote yananeemeka na usawa na uhuru katika nchi yetu. Tumekuwa tukihakikisha kwamba tumekuwa tunatekeleza majukumu na maridhio ya serikali ambayo yaliingia mikataba kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika jamii, na usawa huu unakwenda kuhakikisha kwamba makundi yote katika jamii yanapata haki sawa.